Shekhe wangu mmoja anasema mimi nililia. Shekhe anasema nimelia sababu msikiti aliopewa kuongoza ni wa watu wenye uwezo, lakini wasioangalia maimamu wao. Sasa anasema Ramadhani ilikuwa ni kwenye mwezi wa tatu, mwezi wa mvua kwa kwetu hapo. Sasa kaswalisha tarawehe saa 4 na anakoishi ni mbali, na kutoka pale mpaka afike kituoni pana mwendo kidogo wa kutembea mpaka afike kwenye vituo vya daladala ili apande daladala. Anasema kutoka pale saa 4 ile ya usiku mvua ikaanza kunyesha, nipo njiani, wale aliowaswalisha wanampita na magari na yeye anapigwa na mvua shekhe, na anawaona yule fulani yule fulani yule fulani. Alitokwa na chozi kwamba hali hii imekuwaje? Imamu wao wamembwaga kwa kiwango hichi, hawamthamini wala hawamjali wala hawaangalii maisha ya imamu wao. Sasa hata baskeli hii inaweko, na wanajua anakokaa ni mbali. Si unajua maimamu wa Dar es Salaam wanakaa nje ya Dar es Salaam yenyewe, wale wakati kati ya Dar es Salaam yale wanakaa nje ya Dar es Salaam wenyewe. Maimamu wote wa Karia, misikiti mingi ya Kariakoo maimamu wake hawaishi pale. Utakuta Mbagala, sijui huyu anaishi Ubungo, huyu sijui anaishi wapi. Na wengine kama ni imamu mkuu lakini humuoni mpaka Ijumaa. Ni imamu ndio imamu mkuu lakini humuoni mpaka, kwa sababu ya ule umbali anaoishi na sehemu ya majukumu yake au na kazi yake. Sasa imani ndio inaweza mtu ikampa nguvu ya kuweza kupambana na vichocheo na vishawishi na fitina za dunia. Inaweza ikafikia mtu yamliku dunia, akawa dunia anaimiliki, walakinaha la tamlikuhu, lakini dunia haimiliki yeye, yeye ndo anaimiliki dunia. Ndugu yangu katika imani, ni yule tu mwenye kumwamini Allah tabaraka wa taala na akaamini siku ya mwisho, ndiyo ambayo anaweza akazishinda tamaa zake, ndio ambaye anaweza akadhibiti tamaa na akazitupa mbali tamaa hizo. Kwa kweli katika kuipenda dunia, wanavyuoni wanatueleza kuipenda kule kupitiliza hii dunia, wanasema ndio msingi wa maasi yote, na watu kushindana katika hii dunia ndio msingi wa maafa yote unayoyaona. Kwa ajili ya dunia watu wanamwaga damu. Unasikia ndugu zetu wa Sudani huko, wote ni la ilaha illa Allah, wote wale ni la ilaha illa Allah, lakini hebu angalia wanavyomwaga damu. Imani imeshuka, tamaa zimefanya nini? Zimekuwa zipo juu, wanaona potelea mbali. Yaliyo haramu yote wanayahalalisha. Miezi mitukufu imepita ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha watu wasipigane, wao hawakujali kwamba lazima hichi kiti cha enzi mimi ndio nikae. Kwa hivyo hakuna kuheshimu siku tukufu, hakuna kuheshimu utu wa mwanadamu, hakuna kuheshimu uhai wa mwanadamu ili mtu afikie pale. Watu wanauza dini, watu wanauza nchi.
Heshima zinavunjwa kwa sababu ya dunia. Sasa imani, hebu sikiliza hii mifano miwili ya imani namna mtu inavyomjenga, na mifano hii si niliyoitengeneza mimi. Maanake kuna vipo visa vya kubuni, mtu anabuni, anatengeneza kisa cha kuleta faida katika jamii. Hili ni jambo halisi kwa sababu limehadithiwa na limeelezwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya watu wawili ambao ni waumini wote. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, ishtara rajulun min rajulin aqara, kwamba kuna mtu alinunua kwa mwenzake, alinunua ardhi, kamuuzia ardhi. Wakati ardhi hiyo anaiandaa kwa ajili ya kufanya hicho anachotaka kukifanyia katika ardhi hii, akakuta mtungi umejaa dhahabu. Kafukua mtungi umejaa dhahabu. Dunia ile ilikuwa haina benki, haina. Kwa hiyo mabenki ya wazee wote waliopita ni kuweka pesa yake kwenye mtungi, akaenda akafukia wapi? Kwenye ardhi. Ndio inaita kasiki. Sasa bwana anapoandaandaa ile ardhi anakuta kasiki limejaa dhahabu, mtungi ule umejaa dhahabu. Akaubeba ule mtungi mpaka kwa mwenyewe aliyomuuzia ardhi, akamwambia, bwana, pesa yako hii, dhahabu yako hii, wakati naandaa ardhi ile ulioniuzia, na imani umesahau hili, pesa yako hii. Yule bwana anamwambia, bwana, mimi nimekuuzia ardhi na vyote vilivyo ardhini. Utakachokikuta hapo katika ardhi hiyo ni chako. Kwa hivyo beba mtungi wako huo wa dhahabu, nenda. Mimi nimeshakuuzia kila kitu. Wa mafiha. Yule anasema, hata wewe umeniuzia ardhi, hukuniuzia dhahabu. Kwa dunia yetu ya leo wengesifiwa ujinga na upumbavu. Sema ni watu wapumbavu kiasi gani hawa? Kwa sababu hiyo pesa aliyomuuzia ardhi haifikii ile iliyokuwa katika ile kasiki, ni nyingi, na kama angeigundua yeye basi ile ardhi manake asingefanya nini? Asingeiuza. Sababu alikuwa na shida ya pesa ndo akamuuzia ile ardhi. Mzozo na mvutano, bwana, pesa hizo kwako sababu amesosa kwangu, beba. Maneno haya ni ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni mfano ya waumini wangapi hao? Wawili. Ikawa kesi sio kesi ya kudhulumiana, kesi ya kila mmoja kumbwagia mwenzake mali kwamba hiyo ya kwako sio ya kwangu, hiyo ya sio ya kwako, wewe umeniuzia ardhi, asema mimi nimekuuzia ardhi na vilivyomo. Wewe umeniuzia ardhi tu, hukuniuzia hii pesa. Kesi hiyo ilibidi watafute hakimu wakwenda kuwahukumu. Wamefika kwa hakimu, wanahadithia, kila mmoja anahadithia, na hakimu kila akimuuliza anavyosema mwenzako sawa, ndio hivyo hivyo, na ndio hivyo anavyosema, wala hajakosea wala hajapitisha neno. Hakimu anawauliza, kuna mwenye mtoto wa kiume katika nyinyi? Kuna mwenye mtoto wa kike katika nyinyi? Ndiyo. Haya basi, hiyo mali itumike kama mahari, sehemu ya hiyo pesa itumike kama nini? Kama mahari, ilipiwe mahari, na hicho kitakachobaki kiwasaidie hao wawili katika nini? Maisha yao.
Hebu fikiria dunia yetu tungekuwa na watu kama hawa. Ndio sehemu kubwa ya ardhi imejaa hawa, dunia ingekuwa mahala gani? Si inaeleweka Waislamu? Ha? Tungekuwa na watu kama hawa ambao imani imekamua kabisa ile tamaa ya mwanadamu, imekausha kabisa katika nafsi zao, na kwamba kila mmoja ametosheka na kile anachoruzukiwa na Mwenyezi Mungu cha halali, kisichokuwa chake hayupo tayari, anachohisi kwamba hii si haki yangu, hayupo tayari kufanya nini? Kuichukua. Ndugu yangu, imani ni jambo kubwa sana ambayo inaondoa vile vichocheo vya tamaa ya mwanadamu. Kwa hivyo sio kitu cha kukiacha nje ukakisema hichi ni kitu binafsi. Unawezaje kumwongoza mwanadamu mwenye tamaa? We binadamu na we binadamu, utamshinda vipi? Na wakati mwingine huyo unaompa jukumu ndo ana akili zaidi kuliko wewe unaotoa nini, ni mwelevu, ni mjanja zaidi kuliko wewe unaotoa hilo jukumu. Ndo dunia yetu hii, kuna kila aina ya teknolojia ya kumdhibiti mwanadamu. Unajua siku hizi ukienda maofisini kama haya majengo marefu marefu, unakuta kuta zake ni za vioo. Kwa nini umeweka kuta za vioo? Wewe unapita hapo unamwona yule ofisa yupo pale kaka. Kwa nini wasiweke kuta hizi za udongo? Kuna kuta za vioo kuzuia rushwa, kuzuia ngono, uzinzi, kwamba anaweza afisa yupo ndani humo, kaingia mwanamke wakamalizana humo humo. Sasa kupunguza haya na kuyaondoa haya, basi tuweke kuta za vioo, tuweke kamera za ulinzi, kila aina ya teknolojia imewekwa kwa ajili ya kumdhibiti nani? Mwanadamu. Lakini ofisi ya CAG duniani sio ya Tanzania. Kila wakiingia ofisi kukagua wanakuta nini? Kuna ubadhirifu uliokuwa mkubwa, kwamba hapa kuna trilioni ngapi zimepotea. Kule Kenya mwaka jana kama sikosei trilioni 3, trilioni 3. Wale maofisa wale CAG ya kule wanaingia wanakagua, wanakuta hizi pesa zimeingia, lakini zilivyotumika. Unawezaje kumwongoza mwanadamu nje ya nini? Ya imani. We huyo unayemchagua kumpa cheo, wewe umefika hapo kwa malengo yako, kwamba namteua huyu anisaidie, na yeye ana malengo yake, ataitumia nafasi hiyo kwa malengo yake. Sasa imani peke yake ndiyo kidhibiti kinachoweza kumdhibiti mwanadamu katika maisha haya ya dunia, yakamfanya akatenda haki, yakamfanya akawa mwadilifu, yakamfanya akawa na huruma, yakamfanya akawa na mapenzi kwa wengine, ndiyo yakaondoa zile tamaa zote, asiongeze sifuri na jengine asifanye. Mwanadamu anajiongoza wala haongozwi, na kinachomuongoza mwanadamu ni imani. Mke nyumbani wala usipate tabu, sijui kuchukua kutega kwa namba zake za simu, sijui nini, kumtega tega, kumwekea mikwara, maneno mengi. We mvalishe tu vazi la nini? La imani na uchamungu, alafu wewe nenda zako. Ndio Wakati wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, wakati anakagua raia zake, alipita kwenye ukuta mmoja akasikia mama ndani analalamika. Manake lile joto la mwili limepanda kiasi kwamba hawezi kuvumilia tena. Watu wazima nadhani mnanielewa. Anasema mume yupo mbali na Allah ananiona. Hichi kitanda leo kingekuwa kinatikisika hichi, lau isingelikuwa ni hofu ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Kitanda hichi leo kingetikisika namna hii. Mama analalamika, yupo ndani, hofu ya Allah, si jambo jingine. Imani yake kwa Allah kwamba anamuona mume hayupo, na wala hajamtega kwa simu, na wala hana ukali huo wa kufoka kumhofisha huyu mke wake ili asije akamkhini. Ndugu yangu, imani si jambo la kuliweka nje ya maisha ya mwanadamu, kwa sababu ndiyo kadhia ya yeye kuwepo kwake hapa duniani, ndiyo kadhia ya kuwepo yeye kwake hapa duniani, na ndiyo sosi ya kuumbwa huu ulimwengu. Lau isingekuwa sosi hiyo, basi huu ulimwengu usingeumbwa na Allah tabaraka wa taala. Si ndio Allah anasema ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, mimi sikuumba majini na watu isipokuwa waniabudu. Sikuwaumba majini na watu kwa malengo mengine, kwa madhumuni mengine. Nimewaumba ili waniabudu mimi. Watamwabudu vipi? Akawawekea miundombinu dunia hii na miundombinu yake yote, hewa, maji, mwanga, kiza, hivi vyote ni kama nyenzo za kumsaidia huyu mwanadamu katika utekelezaji wa lile jukumu lake la ibada aliyoumbiwa na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ndugu yangu katika imani, imani si jambo la kuliacha nje ya maisha ya mwanadamu. Huwezi kumtawala, humwezi kumuongoza, kwa sababu ni kiumbe aliyeumbwa na tamaa, mwenye akili, mjanja, ana mbinu za kuchuma, wala huna namna ya kumzuia. Unaweza kumdhibiti kupitia nini? Imani. Ukamkabidhi ofisi, haya bwana, majukumu yako haya hapa, mimi nakwenda zangu. Tupo Waislamu? Tupo pamoja? Wallahi mimi nitaka nimalizie na slogan, kama vile ndio imekuwa kauli mbiu ya jitimai yetu hii. MC, hebu naomba unipigie ile la ilaha illa Allah. Mimi siwezi kuiga ile sauti yako. Kuna kitu mimi nitaka niseme, nimalizie katika hili. Samahani lakini kwa usumbufu. Nimeutaniwia radhi.
Hiyo tu.
Hiyo hiyo tu.
La ilaha illa Allah. Allah la ilaha illa Allah. Allah la ilaha illa Allah. Allah, mashekhe wote waseme,
La ilaha illa Allah.
Allah, walimu wote semeni,
La ilaha illa Allah.
Allah, sisi wote tuseme,
La ilaha illa Allah.
Allah, waandishi habari semeni,
La ilaha illa Allah.
Waislamu, la ilaha illa Allah. Wallahi, hii ni maudhu, ni mada nyeti, ni mada tete. Mmoja katika wanadamu siku ya Kiyama ataenda na faili 7, na kila faili Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukiiweka hapa inafika mbinguni. Sasa ana faili 7 za madhambi, hakuna jema hata hili kwenye faili zake. Tupo pamoja? Ameitwa mbele ya mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaulizwa, kuna unalokana katika haya yaliyoandikwa na malaika wangu kwamba wamekusingizia, umeongopa katika hizi faili 7 za madhambi uliyoyafanya, kuna walilokuongopea malaika wangu, kiraman katibin ya'lamuna ma tafa'alun. Mbele ya mahakama hiyo hakuna uongo, na wala mtu hawezi kujitetea kwa uongo na akasalimika akasema hapana ya Rabbi, yaliyoandikwa yote hakuna walichonisingizia. Allah anasema mja wangu huyu ana jema alilolifanya, na hapa kwangu hadhulumiwi mtu katika mahakama yangu hii. Hebu leteni hilo jema alilolifanya. Ikaletwa kama hizi kadi za sasa za benki hizi, imeandikwa la ilaha illa Allah. Katika maisha yake ndio jema alilolifanya. Haya, mwekeni kwenye mizani faili zake 7 hizi na hiyo la ilaha illa Allah. Hapa mimi kwangu hadhulumiwi mtu. Mja yule anashangaa, ya Rabbi, faili 7, kila faili inafika mbinguni, uziweke upande huu wa mzani, na hiyo kadi iliyoandikwa la ilaha illa Allah uiweke huku upande wa pili wa mzani. Ni kitu ghairu maaqul. Yaani una gunia moja uzipime na gunia 200. Upime uzito wa gunia moja kwa kutumia gunia ngapi? 200. Ya Rabbi, imekuwaje hapa? Hii bitaka, kadi hii ndogo iliyoandikwa la ilaha illa Allah na hizi faili 7 tuziweke kwenye mzani tutafute uzito. Mwenyezi Mungu anasema bwana, hapa hadhulumiwi mtu, na hili ndio jema wewe ulilolitenda. Kwa hivyo sisi tutalipima tu, ili hata kama unakwenda motoni usiende kwa malalamiko, na wanaokwenda motoni wote hawatakwenda kwa malalamiko. Allah tuhifadhi, hawatakwenda maanake watu duniani hapa watu wanakwenda jela, lakini kweli wameenda jela si kwa makosa waliofanya nini, walioyafanya, hawakuhusika kabisa, wamebambikiwa tu hizo kesi. Kwa hivyo huyu unyonge wake unakuwa ni mkubwa na mawazo yake yanakuwa ni mengi kwamba kadhulumiwa. Lakini huyu anaenda motoni, huyu hato zile hisia za dhulma kwake yeye hazipo, bali kitakachobaki ni kuilaumu nafsi yake kwamba kwa nini ametenda yale ambayo yamempelekea akapata adhabu hiyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hisia za dhulma na kwamba kaonewa, hizo hazipo. Ikawekwa ile la ilaha illallah upande huu na ile faili zile zikawekwa huku.
Wallahi ile la ilaha illa Allah ilienda chini kwa uzito. Kilichokuwa kizito si ndio kinaenda chini kuonesha ule uzito wake. Basi zile faili saba zikaenda juu kuonesha uzito wa nini? Dunia na ulimwengu usingeumbwa. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi. Unaweza ukauliza swali, kwa nini? Kwamba anayestahili kuabudiwa ni Allah peke yake katika uhai huu na maisha haya dunia. Ya ayuha nnas ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum. Ya ayuha nnasu ubudu rabbakum, enyi watu muabudieni Mola wenu, alladhi khalaqakum walladhina min qablikum, ambaye amekuumbeni nyinyi na waliotangulia na watakao kuja, la'allakum tattaqun. Kwa sababu ya msingi ya kwanza, Allah ndiyo muumba. Kwa nini aabudiwe yeye? Allah ndiyo muumba. Lakini sio muumba tu, alladhi ja'ala lakumul arda firasha, amewafanyia hii ardhi kuwa ni tambarare, mnatembea na mnaenda kwenye shughuli zenu kwa urahisi na kwa wepesi. Unaonaje ardhi ingelikuwa nimekaa hivi, ni mlima, muda wote unapanda au unashuka, maisha ingelikuwaje? Ndio maana Allah akatukumbusha na neema hii hapa kwamba hiyo ardhi iliyokuwa tambarare yeye ndio aliyo muumbaji. Na kule Mwenyezi Mungu anasema wal arda wada'aha lil anam, na hii ardhi sisi tumeiweka kwa ajili ya mwanadamu na viumbe wengine. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa binaa, na mbingu akaifanya kuwa kama ni paa. Wa anzala minas samai maa, akateremsha Mwenyezi Mungu kutoka mawinguni maji. Fa akhraja bihi minath thamarat, akatoa aina mbalimbali ya mimea. Rizqan lakum, ikiwa ni riziki kwenu nyinyi. Fala taj'alu lillahi andada, msimfanyie Mwenyezi Mungu washirika. Wa antum ta'lamun, na nyinyi mnajua kwamba Allah ndio muumba wa ardhi, ndio muumba mwanadamu, ndio muumba wa ardhi, ndio aliyeturuzuku. Wallahi, ukimkuta mtu anagaragara kwenye kaburi ya mzee wake, kwenye kaburi ya sharifu, kwenye kaburi ya nani, anagaragara pale akiomba shida zake na matatizo yake atatuliwe. Amekwama na maisha haya, ameferi katika maisha haya, haoni njia mbele, kuna kiza, yupo pale anaomba shida zake atatuliwe. Wallahi, muulize swali, maswali mawili tu, halafu sikilize majibu yake. Muulize tu, huyu unaomwelekezea shida zako na matatizo yako ndio aliyekuumba? Jibu linakuwaje? Atasema ndio? Hawezi kusema ndio hata siku moja, sababu muumba wake wa hakika anamfahamu. Atakwambia hapana, sio. Je, huyu ndiye anayekuruzuku wewe? Mvua ambayo inaotesha mimea, mvua ambayo inaleta baraka katika maisha ya mwanadamu inaletwa na huyu. Ndio anayekupa watoto huyu, ndio aliyekuumbia mke huyu, ukawa unapata nafasi na sehemu ya kujipumzishia akili yako na mawazo yako. Jibu linakuwaje? Hapana, si ndio? Sasa ukimuuliza kwa nini sasa, jibu mimi sitoi hapa. Ukimuuliza swali la tatu, kwa nini sasa kama huyu hajakuumba, kama hakuruzuku, kwa nini wewe unamwabudia? Kwa hivyo hii la ilaha illa Allah, la ilaha Allah ina maana kubwa sana. Vita vyote vya manabii Nabiullah Ibrahim alitiwa kwenye moto, lilitengenezwa jengo kama hili likajazwa kuni, akachukuliwa Ibrahimu akaenda akatoswa. Ni kwa la ilaha, si kwa ajili ya jambo jingine. Ugomvi wenyewe ulikuwa ni mkubwa, mapambano yalikuwa ni makubwa ya kugombea kwamba Allah ndio aabudiwe peke yake, asishirikishwe na kitu kingine chochote kile. Ibrahimu akatiwa kwenye moto, akafukuzwa na kwao kwa wazazi wake. Vita vilikuwa vikubwa baina ya manabii na watu wao. Kisa cha mtume wetu Muhammad ni maarufu, mpaka akahamishwa, akakimbia mji. Nabii Yunus kamezwa na chewa kwa la ilaha. Msione jambo dogo hii slogan hii, hii kauli mbiu ni kubwa. Ingelikuwa ni mada tu tangu tumeanza Jumaa ngapi ile Ijumaa, ingekuwa mada ni hiyo tu katika kuichambua na katika kueleza undani wala ilaha. Nilikutana na kitabu kimoja mimi, anasema shekhe, anasema mushriki al-arab, washirikina wa Kiarabu walikuwa wanalifahamu tamko hili la la ilaha illa Allah kulikoni wengi wa Waislamu wa leo. Mushriki al-arab walikuwa wanalifahamu hili neno, na ndio maana walikuwa wanajenga hoja kwamba wewe umekuja na ujumbe wa kututaka sisi tumwabudu Mungu peke yake, tuache ya wazee wetu, hilo haliwezekani. Panga zikatolewa, baba huku mtoto huku, zikapigwa kwa la ilaha. Hakuna walichogombea. Walichogombea kwamba Mungu ndo anayestahili kuabudiwa, wale wanasema na masanamu ndo anayestahili kuabudiwa, mizimu ndo inastahili kuabudiwa, usituletee hicho unachotuletea. Vita na mapambano yakawa ni makubwa. Baba yupo upande huu, mtoto yupo upande huu, mke yupo upande huu, mume yupo upande huu. Mahusiano yakavunjika baina ya watu wa karibu. Vita vyenyewe vimesababishwa na nini? La ilaha illa Allah. Wallahi ndio miftahul janna. Wanavyona wanatueleza la ilaha illa Allah miftahul janna, ndio ufunguo wa peponi. Katu mtu hatoingia peponi asiyesema la ilaha illa Allah kwa moyo wake, likatoka moyoni na akaliamini na akaliitakidi. Ndicho kinachotenganisha baina ya Muislamu na asiyokuwa Muislamu. Kitenganishi ni la ilaha illa Allah. Kwa hivyo MC wetu hapa, mzee wetu hapa anapotuimbisha, manake anatulisha hili neno ni zito, hili zito sana. Ndio kuwepo ulimwengu na dunia na kuwepo wewe na mimi. Laiti singekuwepo neno hili, kusingelikuwa na ulimwengu na wewe na mimi tusingekuwepo. Ni neno zito. Mtume limemuhamisha Maka, kahamia Madina, kagombana na jamaa zake, watu wake wa karibu, mpaka wakafikia kupigana kwa la ilaha illallah. Nabii Ibrahimu katiwa kwenye moto mpaka akahamishwa na mji kwa la ilaha illallah. Jamii mbalimbali ziliangamizwa, watu wa Nuhu, watu wa Hudi, watu wa Thamudi waliangamizwa kwa kugoma na kukataa kumwabudia Mwenyezi Mungu peke yake. Hawakuwa tayari. Ndiyo sosi ya dini yetu na ndio injini ya dini yetu na ndiyo msingi mkuu wa dini yetu. Ukiulizwa msingi mkuu wa dini yetu ni upi? Zile arkanul Islam kam? Khamsa. Ya kwanza, si ndio msingi wa dini huo? Huo ndio msingi wenyewe wa dini, ndio foundation. Sasa foundation ikiwa haipo sawa, hilo jengo linakuwaje? Na ndivyo tulivyoporomoka sisi leo.
Kwa sababu ile foundation ya la ilaha illa Allah haijakaa nini? Ndio maana wanasema, maanake fundi, niliwahi kumuuliza fundi siku moja, kwa nini kwenye foundation hii utumie simenti kwa kiwango hichi? Unatumia simenti nyingi zaidi, mchanga kidogo. Kwa nini kwenye ule msingi? Anaambia bana, msingi si ndio nyumba? Sasa huu msingi kama hujaujenga kiimara ukawa madhubuti, hivyo vinavyokuja juu vitabebwaje? Na huu msingi ndio unabeba kila kinachopandishwa juu ya huu msingi. Na la ilaha illallah ndio msingi wa Uislamu, ndio foundation yenyewe. Ikiwa haijafahamika hiyo, usije msikitini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Ndio la ilaha illallah jamani, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwamba wewe tunakuabudu, wewe tunakutaka msaada. Lakini ukitokana hapo, kumbe una mambo yako. Ukitatizika tu, ukikwama tu, wala huji msikitini ukasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Unapita sehemu fulani, bana mimi nimekuja bana. Wewe hujaenda mwaka gani, mara ya mwisho mwaka gani umeenda kule kwenye makaburi ya wazee? Makungu hayo yamekuinamia wewe, nenda ukawaombe wazee kule, nenda. Sisi tupo pamoja. Lakini huko iyyaka na'budu anakuja msikitini na sikida kubwa kabisa. Ndio maana Sheikh akasema kwenye hicho kitabu cha kusema, anasema Waislamu wa zama hizi walio wengi, sio wote, Waislamu wa zama hizi walio wengi hawatambui maana ya la ilaha illa Allah kulikoni mushriki al-arab. Mushriki al-arab walikuwa wanalifahamu hili, hata waliopita nyuma yake. Mmoja katika manabii aliambiwa hivi na Mwenyezi Mungu akayanote maneno hayo katika kitabu chake. Aliambiwa ajitana lina'budu Allaha wahdahu wa nadhara ma kana ya'budu abauna fa'atina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. We bana, umetujia na slogan, umetujia na ujumbe wa kututaka sisi tumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake na tuyaache mila na desturi za wazee wetu wanazozifanya, ibada za wazee wetu. Alijibiwa hivyo huyo nabii, ajitana lina'budu Allaha wahdahu wa nadharu ma kana ya'budu abauna. Mwisho akamwambia fa'atina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. E bana, kama kuna adhabu unaosema hiyo ilete tu hiyo adhabu. Maana mwisho siku nakuhofisha, jamani, msipomfuata huyu nabii, msipotekeleza huyu aliyokuja nayo huyu nabii, mtaadhibiwa, mtaadhibiwa, mtaadhibiwa. Wao walisema bana, hiyo adhabu ilete, lakini sisi bana hiyo kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake hatutambui. Lakini waliokuwa wengi katika Waislamu leo ni wenye kuchanganya baina ya shirki na nini na tauhid, kwa sababu ya kutokufahamu ule msingi na foundation iliyobeba hii dini yetu ya Uislamu. Na sababu kubwa ni kutokukaa madarasani na kusoma. MC, mimi nimemaliza bwana. Nimemaliza, uniwe radhi tu. Waislamu, nashukuru sana kwa viongozi kunipa fursa hii na nafasi hii. Nanyi pia nashukuru kunipa nafasi hii ya kukaa na kunisikiliza haya ninayoyasema. Kama kuna popote nilipoteleza basi ni sheitani na mimi, na kama nilipopatia basi ni taufiki ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Sisi wanadamu ni wenye kasoro na wenye mapungufu. Kuna sehemu naweza nikateleza nikatamka ambalo halitofaa, halikufaa. Naombeni mniwe radhi sana katika hilo, kwa sababu ukamilifu ni wa Allah tabaraka wa taala. Na MC kama mnavyomsikia nilivyosema mzee wetu hapa, aliniambia dakika 30 tu na aliniuliza unatumia dakika ngapi mwanzo, nikamwambia mimi nataka nitumie dakika zote.
Nijibu hivi.
Nilimjibu hivyo, nikamwambia utatumia dakika ngapi? Sasa mimi natumia dakika zote. Yaani hizo utakazonipa hizo zote mimi nitazitumia. Na nikazidisha. Uniwie radhi sana. Inshallah. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waislamu, nadhani tumestafidi kwa haya aliyotuambia mwalimu wetu. Tuondoke nayo na tuwafanyie kazi. Huu ni muda wa mapumziko na kusubiri kama wenyeji watatupa chai. Na